Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana
Mizimu, achilia watu hawa,
Idols, let these people go.
amenitia mafuta
achilia taifa la Mungu,
Let go of the nation of God.
niwahubiri wanyenyekevu habari
achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
njema, habari
Huna mashtaka tena juu yao,
No longer hold accusation against them.
kufunguliwa kwao.
achilia vizazi vyao,
Let their generation go.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Mwanza.
achilia ndoa zao.
Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Mkutano huu utaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi wa 5 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na laana, uchawi, roho za kukataliwa, roho za mizimu, miungu, majini na magonjwa. Wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ni katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Mawasiliano ni 0766 9602 20 na 0782 5507 10. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Kama unaandika, andika ujumbe unaosema pando la maadui kung'olewa.
Amen. And if you're writing, our today message is the plan of the enemy to be uprooted.
Kitabu cha Mathayo sura ya 15,
The book of Matthew, chapter 15.
tutaanzia ule mstari wa 10 mpaka 13, kisha tutaruka tutasoma mstari wa 15 mpaka wa 20. Yesu Kristo akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Mstari ule wa 13 asema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na ule mstari wa 15 anasema, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano wa huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupitia tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo vinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na nini na matukano. Mstari wa mwisho wa 20 unasema, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hebu sema amina.
Please say amen.
Pointi ambayo inaelezea hapa mstari ule wa 13
The point is in verse 13.
inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
He replied and said, every plant that my heavenly Father has not planted will be uprooted.
Kuna mapando ambayo shetani huwa anayapanda kwa wana wa Mungu,
There is plan that the enemy plants to the children of God.
na usipoyafahamu ni vigumu sana Mungu kukufungua ama Mungu kutembea pamoja na mtu huyo.
And if you're not aware of them, it's very difficult for God to free you or to work with you.
Kwa maana mengine yanamzuia Mungu kushuka kwenye maisha ya mwanadamu.
In another word, it deprived God to descend into a man's life.
Na mapando mengine Mungu anayoyapanda yanasababisha Mungu kutembea na huyo mwanadamu.
And another seed that God plants is cause that person to work with God.
Ndio maana Biblia imejipambanua kusema pando asilolipanda baba yangu litang'olewa.
That's why the Bible distinguished by saying, a plant that is not planted by my Father will be uprooted.
Linang'olewa kwa sababu linakuwa ni kizuizi cha Mungu kumfuatilia huyo mwanadamu.
It be uprooted because it's an obstacle for God to follow up on that man.
Lakini wakati mwingine Mungu halazimishi mwanadamu.
But most of the time, God does not force a man.
Mungu atakufundisha, atakuelekeza mpaka ufahamu ama uelewe.
God will teach you, will instruct you, until you get to understand.
Ndipo Mungu anaachilia hiari ya moyo wako kwamba hili jambo silitaki au nalitaka.
Until you understand, and then you become willing by your own individual saying, I want this or I don't want it.
Ndio maana katika maamuzi hayo
That's why in this choice,
ndipo Mungu anaweza kumfuatilia huyo mwanadamu ama muache huyo mwanadamu.
then God can either follow this man or abandon this man.
Hayo mapando ambayo adui ameyapanda ndani ya mtu
Those seeds that the enemy plants in someone's life,
hutoa matokeo. Utayaonaje? Utayaona kwenye kinywa cha mtu huyo,
it gives a result, and how you're not going to see is through the mouth of that person.
na ndio ambayo yanamtia mtu unajisi, uchafu.
And is the one that contaminates a person, make that person unclean.
Ule mstari wa 18 na 19 inaeleza, nasema basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
And are those the ones that makes a person unclean?
Ni pando likishapandwa ndani ya moyo wa mtu
It's a plan. Once it's have already been planted in someone's heart,
linakuja kujifunua kutoka moyoni, linasemwa kwenye kinywa cha huyo mhusika.
it's going to reveal himself straight from the heart through the mouth of that person.
Ndicho ambacho kinasababisha Mungu hawezi kumfuatilia, kwa sababu Mungu anamuona ni mchafu, ni najisi.
That is the reason why God cannot follow up on that man, because when he's looking at that man, he sees that man unclean.
Na ndio shetani anatumia hiyo silaha sana, na watu wengi hawajajua silaha ama wanajua baadhi ya silaha za kiroho za shetani anazoleta ndani ya watu.
And Satan used so much this weapon because most of people, they don't understand this is spiritual weapon.
Sasa mapando yapi ambayo yakipandwa ndani ya moyo wa mtu tayaona yakitoka kwenye kinywa chake?
What kind of a plant that once have been planted in someone's heart, you're going to see through the mouth of that person.
Mstari wa 19 anaeleza,
Verse 19, he explains.
maana moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya.
He said, from out of the heart comes evil thoughts.
Nikisema mawazo mabaya unaelewa.
When I say evil thoughts, you understand.
Kwa hiyo ukiwa wakati wote, hata haijalishi ni Mkristo au sio Mkristo, lakini ndani yako una mawazo mabaya ama dhidi ya mtu mwingine ama tafsiri ya mtu mwingine, elewa huo ni unajisi mbele za Mungu. Hata kama unamuita Mungu hawezi kukusaidia.
So once you know yourself you have evil thoughts, either you're Christian or not, understand that is uncleanness, and when God look at you, he see you unclean. Then,
Ukiwa na mawazo mabaya, hilo ni pando ulilonalo la mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ndio atakuwa na nguvu dhidi ya kwako wewe kwenye roho yako au kwenye moyo wako, kwa kuwa una pando lake na linatenda kazi. Linatendaje kazi? Una mawazo mabaya.
once you're carrying evil thoughts towards someone, you need to understand you have his seed, because now that person become more powerful than you are. Why? Because you're carrying his seed. What seed? The seed of evil thoughts.
Mtu mmoja nisomee Zaburi ya 66 mstari wa 18.
Can someone read us Psalm 66 verse 18?
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu.
If I
Bwana asingenisikia.
Angalia mstari wa 19, asingesikia nini kwa huyu mtu?
see verse 19, what?
Ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
Amesikiliza sauti ya maombi yangu.
He said,
Sasa huyu mtu hakuwaza maovu, ila alitolewa tahadhari ya kwamba kama angaliwaza maovu ama mawazo maovu, Mungu asingesikia maombi yake. Lakini sasa amesikia kwa sababu maovu hayakuwa kwa moyo wake. Hebu sema amina.
please say amen.
Maana mbele za Mungu ingekuwa ni unajisi.
Because in the eyes of God, this is contamination.
Na neno unajisi mbele za Mungu ni uchafu.
And the contamination is unclean.
Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu.
God is a holy one.
Mungu anatembea katika moyo ulio safi, manake moyo uliotakata.
God walks with a pure heart, clean heart.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
The Bible says, blessed to the pure souls because they will see the Lord.
Hajasema heri wenye maombi mengi watamuona Mungu. Mungu anasema heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Maana yake hata kama hujaomba maombi mengi, moyo wako ukiwa safi, Mungu atautembelea hata kama hujaomba.
He did not say bless the people that pray so much. He said bless the people with a pure heart. That means even if you don't know how to pray mostly, but if your heart is pure, God will be on your side.
Ndio maana Mungu anapanda kwenye tabia zake. Ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22, ndio unakuta pia tabia za Mungu anazozipanda kwa wanadamu.
Galatians chapter 5 verse 22, it explains of the behavior of God.
Anasema tunda la Roho ni,
He speaks about the fruits of the heart.
anapanda upendo, anapanda utu wema, anapanda uaminifu, anapanda kiasi na mambo kama hayo.
He planned love, he planned all kind of good stuffs.
Katika hayo hakuna unajisi.
Including all of that, there is nowhere uncleanness was mentioned.
Ukiendelea ule mstari wa 19 kwenye Mathayo 15,
Let's go back to Matthew 15, verse 19.
kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya na uuaji na uzinzi na uasherati na wivi na ushuhuda wa uongo na matukano. Unaweza usiongee, lakini kwenye moyo vitu hivi unakuta unavyo.
You may not speak it loud, but you're carrying these things in your heart.
Unaona mtu hata ni Mkristo, lakini mdomoni mwake unaona anatoa matusi, maneno mabaya.
You find a person is a Christian, yes, but carries evil words, abuse, and very bad words.
Sio bahati mbaya, ni kwamba pando lile liko kwenye moyo wake.
It's not consequently, it's that seed is inside the heart of the person.
Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
The Bible says wherever that is filling a man is what's going to come out of his mouth.
Huwezi kutoa kitu chema wakati ndani kuna kitu kibaya.
You cannot take out kindness once you're felt by hatred.
Na lazima ujikague kitu gani kiko ndani ya moyo wako, ni cha Mungu ama cha adui, hata kama uko kwa Mungu.
So you must check yourself, what you carry inside. Are you carrying something for God or something for the enemies?
Kama ni Mungu, yatatoka mema kwenye kinywa chako.
If it's God, goodness going to come out of your mouth.
Kama ni adui, utatoka uovu ndani ya kinywa chako.
If it's the enemy, evil going to come out of your mouth.
Lakini na ujumbe wa Mungu aliyetupa leo,
But today's message that God have given us,
kila pando asilolipanda Baba yangu ukikubali litang'olewa.
every plan that my heavenly Father have no plan, if you're willing, you'll be uprooted.
Haijalishi umepandiwa na adui ama wewe mwenyewe uliruhusu lipandwe, lakini ukikubali litang'olewa.
It doesn't matter if the enemy plants or you allowed it to be planted. If you're willing today, it's going to be uprooted.
Moyo wako ukague mwenyewe.
Your heart, you should examine it by yourself.
Kama una moyo wa kutokusamehe,
If you have a heart that does not forgive,
una moyo wa kuhesabu mabaya kwa sababu ya makosa uliyotendewa na watu,
you have the heart to count evilness that have been done against you.
na kweli umetendewa mabaya na watu,
Surely people have wronged you.
lakini Mungu anavyoangalia ni tofauti. Wewe uliotendewa mabaya ndio Mungu anasema wasamehe na kuachilia watu.
But how God sees things is different. The ones that are being hurt are the ones that are supposed to forgive.
Kutokusamehe na kutokuachilia watu inakuwa ni pando la adui, hata kama walikuumiza linakuwa ngumu Mungu kukusaidia.
Once you don't forgive and don't let go, it's going to be an seed of the enemy, and it's going to be an obstacle for God not to help you.
Wasamehe watu, ndipo utamuona Mungu atasimama mbele yako kupigana vita dhidi ya maadui zako.
Isn't you going to see God standing before you fighting the battle against your enemies?
Na utanyamaza kimya, utauona mkono wa Mungu na utakuwa unatoa machozi hata barabarani, sema sikustahili Mungu kutendewa haya. Leo naona hawa ambao walininyanyasa, waliniumiza, leo wanapigwa mbele ya macho yangu. Utayaona na utakuwa unalia na kujazwa na Roho Mtakatifu katikati ya barabara ukisema hakuna Mungu kama wewe.
And then you're going to see the hand of the Lord. And then you see the God punishing The enemy, and you're going to walk and weeping, saying, God, I didn't know that you're going to fight against my, you're going to fight on my side. And now I've seen your hand, you're going to give thanks to God.
Waliobomoa ndoa yako wasamehe kabisa kutoka moyoni.
The people that tear down your marriage, forgive them from your heart.
Hata kama wamekucheka muda gani, wewe wasamehe na kuwaachilia.
It doesn't matter how long they laughed at you.
Waliokuzalisha wakakuachia watoto na teseka nao, wasamehe kutoka moyoni mwako.
Those that they mother you and they left you with the kids, forgive them from your heart.
Waliokuchumbia mara kadhaa wakakuhadaa wakakuacha, wasamehe kutoka moyoni mwako.
Those that they caught you severally and they deceived you and abandoned you, forgive them from your heart.
Kama vile hujawahi kukosewa,
As if you have never done something wrong.
ndipo utamuona Mungu atasimama upande wako kupigana na maadui zako.
And then you see God standing on your side fighting your enemies.
Na njia yako naona inakwenda kutengenezwa na Mungu mpya.
And the man of God see your way is going to be made by God anew.
Waliokuhadaa wakakwambia hautafika hapo, watakuona kwa macho yako na utaandaliwa ile njia na Mungu muda si mrefu, na wataona kwa macho yao kwamba unaolewa, unaoa, wataona kwa macho yao unakaa kwenye ndoa, wataona kwa macho yao unaponywa na unatembea, wataona kwa macho yao unainuliwa kiwango chako cha baraka. Mbele ya macho yao utajenga boma na watu watakuzingira maisha yote.
The Israelite.
Ninaona mtu anayekwenda kuinuliwa baada ya kuachilia kutoka kwenye moyo wake juu ya maadui zake.
The man of God see a person that is going to be elevated after letting go of your enemy from your heart.
Sikiliza, hii ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
Listen, this is a voice of the Holy Spirit inside the man of God.
Kuna mtu ameumizwa miaka mingi na mwingine anamuona juu ya mashamba yake
There is a person that be hurt for many years. And someone see is above the farms.
na amesingiziwa na amepitishwa mahali pabaya.
Are being accused and being passed through her chefs.
Bwana ananiambia utakaposamehe na kuachilia maadui zako
The Lord is telling the man of God, as you're going to forgive and let go of the enemies and see them as if it's have done nothing and love God.
na kuwaona si kitu na kumpenda Mungu, Mungu ananiambia vita vyako kuanzia sasa anaenda kupigana na wale maadui, na mbele ya macho yako utawaona wakiharibiwa na Mungu.
God is telling the man of God, your battle from this moment, he's going to fight those enemies. And from your eyes, you're going to see them destroyed by God himself.
Maana vita vimekuwa vya miaka mingi,
Because the battle has been going on for many years.
na wengine watakufa kibinadamu kabisa, watazikwa, utawaona.
And others are going to die physically, and you see.
Maana Mungu amewaonya mara nyingi, wamekataa.
Because God has warned them for many years, but they refuse.
Bwana ananiambia alikuwa anausubiri moyo wako.
God is telling the man of God, he was waiting for your heart.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed the pure soul, because they're going to see the Lord.
Mungu alingojea mpaka moyo wako utakapoachia maadui.
God was waiting for your heart to let go of the enemies, for the level of your heart.
Kiwango cha moyo wako kilikuwa hakijajaa mbele za Mungu.
It was not full in the eyes of God.
Mizani ya moyo wako ilikuwa bado ina shida, haijajaa.
The measurement of your heart, it was the heart problem. It was not full.
Mungu anataka moyo wako sasa ujae kwa kuachilia makosa ya wanadamu, kuachilia tangu utoto ulipokamatwa.
God wants your heart for it to be full, to let go of the weakness of the human being. From the young age you were captured, you were told what people wished you, what people bound you.
Uliambiwa ni akina nani walikuloga, akina nani walikufunga. Mateso hayo yanapita ni kwa sababu gani? Uliambiwa
You were told the torment, what reason it is.
kabla hujaja kanisani.
Before you came to church, you went to witch doctors and you were taken by people.
Uliendaka kwa waganga na ulipelekwa na watu, na ulipopelekwa kwa waganga uliambiwa maadui zako,
And then when you were taken to witch doctors, you were told your enemies.
na ulipoambiwa ukawashikilia moyoni.
And then once you were told, you hold them in your heart.
Sikiliza, mwisho ukaona hailipi.
Listen. Unless you see it doesn't pay, you were given chance, you were given medicine,
Ulipewa hirizi, ulipewa dawa na ulilipa. Ninaona ngozi ya mnyama, maanake ulitoa sadaka ya mnyama, lakini haijalipa.
and then you paid. The man of God said, you gave a sacrifice of an animal, but did not pay.
Bado maadui wana nguvu.
Yet the enemy is still powerful.
Ndipo umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Then you are willing now, you've received Jesus Christ to be the Lord and Savior.
Bwana ananiambia ndio ulipambana mpaka kwenda kwa waganga kwa sababu uliumizwa maisha yako.
The Lord is telling me, yes, you fight, went to the witch doctor because you were hurt.
Haukunijua mimi ndivyo Mungu wa ajabu.
You did not know me that I am amazing God.
Mimi nina nguvu kuliko nguvu zote.
I am powerful more than any power.
Bwana ananiambia utakapoachilia maadui hao,
The Lord is telling me, has you let down this enemies, this today's devotion is going to be a sign.
ibada ya leo itakuwa ishara. Maana haitachukua wiki mbili kabla hujasahau, atawapiga maadui zako, ili kanisa lipate kuheshimiwa, ili Mungu apate kutafutwa katika jina la Yesu.
Because it won't take 2 weeks before you forget. He's going to punish your enemies for the church to be honored, for God can be seeked in the name of the Lord.
Kila aliyeshikwa hatua zake, kila aliyeharibiwa mali zake, kila aliye na kesi mahakamani, Bwana ananiambia hata kama unaenda mahakamani, waachilie hao wanadamu, nikabidhi mimi Mungu, nitapambana upande wao.
Whoever that have been holding these steps, whoever the works have been destroyed, whoever have a case to the Court. The Lord is telling me, even if you're going to the court, release those human beings. Submit them to me, God. I'm going to fight against them.
Ninaona upepo.
The man of God see wind.
Bwana ananiambia naenda kupindua, naenda kugeuza vita vyao vinakwenda kuwa vita vyangu, asema Bwana wa majeshi.
The Lord is saying, I'm going to turn. I'm going to turn their battles. It's going to be my battle. Says the living God.
Ninaona watu ambao wamekamatwa njia zao na ndugu zao, wakawanyima haki yao na wanateseka.
I see people that their ways have been captured by their family members. They deprive them of their rights and they are suffering.
Wanatamani wasema, kama baba asingekufa, kama wazazi wangu wasingekufa, huenda ningepata haki hii.
They say, if our father didn't die, if my parents didn't die, maybe I have gotten this right.
Lakini wale waliokabidhiwa dhamana wamepindisha sheria.
But the people were given the authority, they have distorted the way.
Bwana ananiambia waachilie kutoka moyoni mwako.
The Lord is telling you, release them from your heart.
Yeye anaenda kufanya njia ndani ya wiki mbili, utaiona waziwazi, upepo utavuma, ndipo utajua Mungu wa mbingu na nchi ameshuka.
He's going to make a way. In 2 weeks, you're going to see it physically. Is the wind going to blow? Then you're going to know God of heaven and earth has descended.
Haijalishi wewe unamjua Mungu kiasi gani.
It doesn't matter how much you know the Lord.
Ananiambia moyo wako nikabidhi vita, nikabidhi vita.
You say your heart, submit me the battle. Submit me the battle to me.
Asema Bwana wa majeshi anakwenda kupigana na wale ambao tabia zimewashinda.
Says the Lord, the living God. He's going to fight. And those that behavior is very bad.
Unaponyenyekea mwambie Bwana, siwezi bila wewe,
And you're going to humble yourself. Say the Lord, I won't able to do something without you.
nisaidie moyo wangu.
Help my heart.
Ninaona moyo ulioraruliwa,
The man of God sees the heart have been torn apart.
moyo ulioraruliwa,
The heart have been torn apart.
mahali palipokwaruzwa.
Somewhere that is have been torn.
Unaniuliza swali, Mungu utafanyaje juu ya moyo wangu uliokwaruzwa?
You're asking yourself, God, what will you do about my heart?
Bwana ananiambia anaona kweli moyo wako ulivyokwaruzwa, moyo wako ulivyo na majeraha.
God is telling the man of God, he sees truly you'll be injured. Your heart is have wounds.
Bwana anaambia anaachilia sasa hivi Roho Mtakatifu anakuja na mafuta ya uungu wa Mungu kugusa moyo wako, kuyaponya majeraha ya ndani kwa jina la Yesu Kristo.
God is telling me, He releasing now Holy Spirit coming with an oil, the power of God, to touch your heart, to heal your wounds. In the name of Jesus Christ.
Shika moyo wako, pokea.
Today, receive.
Shika moyo wako, pokea.
Hold your heart and receive.
Pokea Roho Mtakatifu kwa wale walioumizwa moyo wao, kwa wale waliojeruhiwa mioyo yao.
Receive Holy Spirit. For those that be hurt your heart. For those that be wounded.
Yes.
Ndio.
Pokea Roho Mtakatifu, anakuja ndani ya moyo.
Receive Holy Spirit. He's coming in your heart.
Kwa wale walioumizwa miaka mingi,
To the people that have been hurt for many years.
wameshindwa hata kusahau,
They couldn't even forget.
mioyo yao ina majeraha.
Their hearts have been wounded.
Bwana anaambia Roho wa Mungu anashuka juu yao, mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka ndani yako, na kutoka sasa majeraha yanaponywa, majeraha ya kumbukumbu mbaya, majeraha ya waliokubaka.
God is telling me, the Spirit of God is coming upon them. The oil of the Holy Spirit is coming in you. And from this moment, all wounds have been healed. All wounds of bad memories. And wounds of people that abuse you.
Kunaona watu wawili waliowahi kubakwa na hajawahi kusema,
The man of God see two people that have been abused and have never said.
walikamatwa kwa lazima, wakabakwa, roho zao zikaumia sana, wakaomba bora wafe, hawataki tena kuona mwanaume.
They were taken by force. They were raped. Their hearts were injured. They prayed to die. They don't want to see a man ever again.
Anasema bora nife.
Say, I better die.
Bwana ananiambia wewe, Bwana anakujaza na mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kuwa umekubali kusamehe.
God is telling me the Holy Spirit is coming with his anointing oil because you'll be willing to follow Jesus.
Kia kwa jina la Yesu.
Receive in the name of.
Kuna wasichana ambao
There is a lady that
wameshindwa kuolewa
they cannot get married.
wakati walipozaliwa tu, wale waliowapokea wakati mama anajifungua, kulikuwa na wakunga, kulikuwa na manesi, lakini wengine walikuwa ni maagenti.
Immediately as they were born, the people that received them, when the woman gave birth, there was a midwives, there was nurses, but others were agents.
Walipomuona mtoto mzuri ambao ni wewe sasa ni mtu mzima, walinena mapando.
When they saw a beautiful daughter, that is you now that has you're an adult, they spoke plans.
Wanasema hata kama ni kazuri, lakini hakatakuja kuoa wala kuolewa.
He said, even if she's beautiful, they will never get married or be married.
Wakapanda hilo pando.
They plant that seed.
Bwana ananiambia kutoka sasa anapita na nguvu zake, yasiyowezekana sasa inakwenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo.
God is telling me, from this moment, he's passing with his power. The impossible now is going to be possible. In the name of Jesus Christ.
Kama wako wasichana wa namna hiyo ambao wameshindwa kuolewa, na kila mchumba anapokuja wanakubaliana, baada ya muda uchumba unavunjika.
If there is that kind of ladies that they can get married, and every fiancé that approached, they agree. After some time, that courtship will separate.
Anasema anyway, nitaendelea.
He say, anyway, I'll go forward.
Akaja mchumba wa pili, wakakubaliana.
Comes another fiancé. They They agree.
Ile wanataka kufika kwa wazazi, unasikia anasema nageuza mawazo, uchumba unavunjika.
As they want to go to parents, they say, I have changed my mind. The courtship break apart.
Wengine ni mara ya tatu, wengine mara ya nne.
Some is 3 times it happened. Some is 4th, 5th place.
Msichana wa namna hiyo, kimbia mahali hapa.
This kind of a lady, run to this altar.
Iko neema ya Mungu ya kufunguliwa leo.
There is the grace of God to deliver you today.
Weza una wewe, mamlaka yana wewe.
Authority is with you.
Mahali popote walipokamatwa watoto wako,
Anywhere that they were captured,
uweza wako uko mahali hapa.
your might power is on this place.
Natubu kwa ajili yao na wale waliowapokea wakati wanazaliwa.
I repent on their behalf. And the people that received them when they were born.
Na kutoka sasa Bwana, ninafuta hukumu hiyo, ninafuta laana hiyo, nafuta maneno hayo waliotamkiwa.
And from this moment, oh Lord, I delete that judgment. I delete that judgment. I delete those words that were uttered.
Natamka kutoka sasa, wakaolewe, wakachumbiwe na kuolewa na kujenga miji yao na kulea watoto wao kwa jina la Yesu Kristo.
I declare from this moment for them to get married, for them to be called and be married and build their home and take care of their children. In Jesus Christ's name.
Kama we ni mgonjwa na una mateso,
If you're here and you're sick and you have torment, step forward.
njoo hapa mbele.
Endelea kujiconnect, kufuatilia kupitia redio, kupitia TV. Endelea kujiconnect na madhabahu. Ni saa ya kuponywa magonjwa. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutufungua.
It's a prayer for the people that are sick and also they have torment. So if you have one of them or both of them, connect yourself. As a man of God is ministering here, the same power of God of descent here will attend to you. Amen. Toka.
Achia kwanza kichwa chake na huo mguu na hata kiuno na miguu yake.
Let go of her from her head, her crown, her waist, her knees and legs.
Toka. Toka.
Get out.
Roho ya ulemavu ondoka.
A spirit of weakening.
Wewe nani? Unatutoa twende wapi?
Mko huko?
Sisi tumekaa kitambo bana.
This is evil spirit manifesting.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni babu yake na baba kubwa.
Mko huko mnafanya nini?
Sinakaa tu mwenyewe raha zangu. Mimi nilikuwa nataka awe kiwete huyo. Mimi nilikuwa nataka asitembee kabisa.
To be crippled.
Wewe unanitoa niende wapi? Mwanzo nakuchukia. Kama niko karibu ningekushika hivi nikakunyonga tu.
Mimi
Kakufa tu mambo kaisha. Wewe tu sasa ukininyonga nikikufa alafu ile mizimu nani atahudumia?
hata mimi sitaki unipende. Sasa urudi kuzimu. Mizimu mali yake si kuzimu.
Mimi siendi.
The idols belong to Hades, so you go back to where you come.
Anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
You're free in the name of Jesus Christ.
Uko huru mwanamke, simama.
You're free. Stand.
Sasa Yesu amekufungua. Ulikuwa na teso la nini?
Mikono na miguu.
From hand and legs.
Mikono na miguu ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi, unaona imefura hivi, kunatembea wadudu.
Wadudu.
Nasikia inafinya, magoti siwezi kuchuchumaa.
Oh.
Hata nikienda haja siwezi kujisaidia vizuri.
Kwa sababu huwezi kuchuchumaa.
Siwezi shika hata kikombe cha maji.
Oh.
Naitwa Zawadi Charo.
Zawadi mwenyewe umepata zawadi kwa Yesu. Nenda. Tembea, nenda huko. Sasa anatembea.
Now she can walk.
Rudi. Huku unafanya kile ulikuwa huwezi kufanya Bwana. Wow.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova nina kupenda.
Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
tia mafuta
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
niwahubiri wanyenyekevu habari
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
njema, habari
Huna mashtaka tena juu yao.
No longer hold accusation against them.
funguliwa kwao.
Achilia vizazi vyao.
Let their generation go.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Mwanza. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Mkutano huu utaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi wa 5 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na laana, uchawi, roho za kukataliwa, roho za mizimu, miungu, majini na magonjwa. Wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ni katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Mawasiliano ni 0766 96 02 20 na 0782 5507 10. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.